Uongozi wa Rais Magufuli sijui, lakini Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu kuna sehemu amezikamata sawa sawa na watu wanaelewa sasa hivi kwamba hii nchi ina viongozi, kwa sababu kuna watu ambao ni wajeuri kiitikadi, so yani wao lazima kama ni kuiba lazima waibe, hawajali, na kama ni kudhulumu lazima wadhulumu, kama ni kula kazi kufanya vibaya ndio kazi yao. Mtu saa 4 yuko baa, lakini sasa hivi ni kazi tu. Alisema ile pajero tutaita, tunasema ni jero, tutaita yenyewe shilingi 500, tunaita shilingi 500 sasa hivi, sio mchezo. Kwa mimi yani raha sana, mtu kafoji vyeti nje, hata kama ulikaa miaka 20, kumbe ulikuwa umefanya foji nje. Kwa bana mimi kweli nimefurahi, mimi nimefurahi. Ndio maana mimi ndio mtu wa kwanza kumtabiri wakati wa waziri. Nilimtabiri akasema huyu akipatiwa rais huyu itakuwa shughuli. Kila wizara nampeleka kumjaribu, kumekucha. Sasa na huko kwenye urais na kumekucha. Nimeshukuru sana kuchaguliwa bwana. Tupata rais sio maskhara. Watoto sasa hivi wana adabu zao. Wote sasa hivi wana adabu zao, wanajua nini kazi. Wanafanya kazi. Na sio wazee tunafarijika sasa hivi. Leo kama hivi si viwanda vimetapakaa. Na leo kulikuwa na hospitali, lakini sijui kama wengine hawajajikojolea kwa uoga. Kwa sababu hataki masiara huyu. Haki ya Mungu, unaweza siku nyingine sasa tetemeka usiona leo, lakini namna ndio raha. Napata kiongozi mwenye msimamo. Viongozi sio kweli wenye msimamo kama mnaye wapata ni wachache sana. Alafu nje shughuli zake kwa kule kumtazama mtu kama mimi Majuto. Natamani kutoka na machozi ya furaha ya. Tumempata baba. Tumempata baba, yule ni baba yetu. Tumempata baba. Sio wasanii peke yetu na Watanzania wote, kwa sababu nimeona kule Muhimbili watu tumepata kiongozi. Kumekucha, watu wafanya kazi kweli kweli. Nimepokewa nakwambia tutemeke, wewe chukua huku, mwingine buruta huku, ni mtu. Njoo huku mzee, tumeingia pale saa 5 usiku mpaka saa 8, kila kitu kishajulikana na mwana nini.